Kufunika misalaba tunapoelekea katika Dominika ya Mateso au Dominika ya Matawi, tunaingia mwishoni kabisa kipindi hiki cha Kwaresma. Huku tunapoanza kufunika misalaba yetu pamoja na sanamu mbalimbali, lengo kubwa kiteolojia tunafunika ili tuanze sasa kufanya tafakari kuu katika fumbo zima hili la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe basi hata ukiangalia kuanzia Dominika hiyo, Injili nyingi katika wiki hiyo na kuendelea, Yesu anakuwa haonekani hadharani. Ni baada ya hapo, ni kabla ya hapo Yesu anamfufua Lazaro. Baada ya hapo utaona Wayahudi, Mafarisayo, viongozi wengine wa dini wanaanza kumtafuta Yesu. Kumbe Yesu anajificha sasa. Anapojificha maana yake anakuwa haonekani hadharani. Ni matukio madogo madogo sana ndio Yesu anaonekana. Kwa kumbe basi kitendo chake cha Yesu yeye kujificha, yeye Bwana wetu Yesu kujificha. Kumbe basi na sisi kiliturujia tunaanza kufunika sasa hii misalaba ili basi ibaki tu sehemu chache na misalaba na sanamu na sehemu chache kabisa ndio tunaacha wazi kwa ajili tu ya kufanya tafakari kuu au tafakari ya kina juu ya fumbo zima la ukombozi wetu, fumbo la Pasaka, yani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.